So mambo ya wizi ni after nimeibiwa mara mbili different. Ya kwanza ilikuwa Kamakis na ya pili ilikuwa huku na mahali nilikuwa nakaa kwa mofam. Nilikuwa nakaa kwa apartment ya mofam Utawala. Alikuwa amenipea nyumba 2 bedroom. So nilikuwa nakaa huko, maybe tulikuwa tuna hang out pia na watoto wake wenye pia walikuwa nakaa huko Utawala. So hiyo time nilikuwa nasema wameniibia TV, hata niko na hizo footages juu nilizitoa zote. So mwenye alikuwa mimi sijui ni aje tulifanyana, lakini hatujai kosana na hao watoto wake, lakini it happened maybe ni mtoto wake aliniibia hiyo TV, na after ameniibia nini tukajua ni yeye after kunini kuchukua hiyo footage. After tumejua ni yeye, akaniambia nafaa ninyamazie hiyo story na nirudishie TV na niende kwa police station ni cancel hiyo kesi, na akarudisha hiyo TV hiyo siku after nimejua ni yeye ameiba. Na hata walitumia hata ni juu niko na hizo footage zote, walitumia hata gari ya mofam kuweka kwa gari hizo vitu zote na nini. Sasa after wamerudisha ndo nika nini, juu watu niliona watu wananitusi sana online, sijui niko na drama, sijui nafanya nini, nikasema niwapostie hiyo footage, niseme huyu ndo mwenye alikuwa amechukua TV, lakini siwezi sema ni nani. So after nimempost hiyo time ndo akaona, akakuja hadi hapa kwangu, akaniambia nifungue, sijui ati sijui nimempost, hakuna kitu inamhold back kuja kunifanyia kitu mbaya. Nikakataa kufungua, akavunja dirisha, lakini si kufungua.
Nani alivunja?
Hata nili sasa huyo mtu huyo first born wa mofam anaitwa Dan.
Okay. Mlikuwa mmekosana na yeye?
Tulikuwa tumekosana na yeye.
What was the reason? Na hiyo TV ilikuwa ya nani? Ulikuwa umetoa wapi?
Hiyo TV ilikuwa yangu.
Ulinunua?
So hata yeah.
Okay.
Hata watu wote wenye wako hiyo apartment juu mofam anakuanga amewapea nyumba, wote walikuwa kwa hiyo mix ya kuja kuniibia. Juu hadi nilitumia hiyo mofam hiyo footage, lakini hakuniambia kitu na hakufanya kitu.
Okay. Okay. It's okay. Now we are there. Tuambie kuhusu vitu ambazo mlinunua. Nimesikia mmenunua furniture na nimesikia mmenunua nguo. Hiyo pesa ilikuwa gani na kuliendaje mkanunua furniture na bado ziko na mlinunua wapi na hizo manguo zilikuwa za how much na ni pesa yenyu ama ilikuwa aje?
Pesa zenye tulinunua furniture juu tulinunua kwa Murage Modern Pacific. Mofam bado ndiye alituambia tuende tununue furniture huko. Akatuambia kwanza alitupigia simu tukiwa na sister yangu, akaniambia mofam Modern na huyo Murage amempigia akamwambia atatupea vitu za 100K, hizo zingine tujinunulie. Na tukaenda huko akatupea 100K, akatuambia 100K ni bili yake, hizo zingine ni sisi tutanunua. Tukanunua vitanda tatu juu tulikuwa tunajua moja na mimi na brother yangu, moja juu tulikuwa tunajua dada akitoka hospitali atakuja huko, na moja ya sister yangu. Tukanunua vitanda tatu na viti na meza na vitu nini zingine za nyumba kama maybe hizo sahani na mablanketi, hizo vitu yote ilikuwa total ya
Avoid the total. Tunajua tu, avoid the total. Now umetuambia ulinunua hizo vitu. Now tell me, wakati mlini approach, mliniambia you people you are suffering. Na mamako akaniambia you are suffering. Can you mention how you are suffering na what made you mkuje tena kutuongelesha after mume to disconnect?
So kitu ilifanya nitukuje nini kuongelesha juu mimi niwe nilitafuta ni saa mzae waliona ni kama nini nyumba ilisimama, wao wanafaa kulipa rent.
Pole pole pole. Sorry, sorry to cut you short eh. Hujaguza nguo, tuambie mambo ya nguo.
Au nguo zenye tulikuwa tumenunuliwa ni Bishop alikuwa ametununulia, and thank you very much. Zilikuwa
Okay. So Bishop ni yeye alinunua hizo nguo personally.
Alituita kwa duka akatuambia tuchukue akalipa.
Hiyo si pesa ambayo ilichangwa, hiyo ni pesa yeye alitafuta mtu wake wanaitwa Vazi, mkachukua nguo huko na mkapatiwa.
Ah, ah.
Ati hamkupatiwa nguo?
Ilikuwa pesa yake ya mfu, alituita hiyo time akatuambia tuchukue nguo na akalipa na pesa yake.
Akalipa na pesa yake, so haikuwa pesa ya mchango.
Ah, iko pesa ya mchango.
Haya, sasa niambie, what were you suffering and what are you suffering right now?